Mmoja ya mfuataji wangu hapa ananiuliza, homa ya ini kwa mjamzito husababishwa na nini na ipi dalili? Homa ya ini kwa mama mjamzito ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na virusi hivi huwa vinaweza kwenda kuathiri ini na kuleta changamoto kwenye ini, ndio maana vinaitwa virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Sasa virusi hivi viko vya aina nyingi. Kuna virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini ambayo inaitwa hepatitis A, lakini vile vile kuna hepatitis B, lakini vile vile kuna hepatitis C, lakini vile vile kuna hepatitis D, lakini vile vile kuna hepatitis E. Mara nyingi kwa mama mjamzito huwa tunajikita zaidi kwenye homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi vya aina kama mbili au tatu. Tunaangalia vile ambavyo vinasababisha hiyo hepatitis B, lakini tunaangalia vile vinavyosababisha hepatitis C na vile vile D. Lakini zaidi zaidi tumejikita kwenye hepatitis B ambayo ni muhimu sana kwa mama mjamzito, kwa sababu mama ana uwezekano kwa namna moja au nyingine akamwambukiza mtoto. Na watoto ambao wameambukizwa na kina mama ambao walikuwa na maambukizi ya virusi vya homa ya ini na labda hakupata chanjo au hakuwa na matibabu, basi mtoto huyo anaweza kukaa navyo muda mrefu sana, kitu ambacho vinaweza kuja kuwa na madhara kwenye maisha yake ya baadaye. Inaweza kuwa miaka 20, miaka 30 baadaye, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa homa ya ini ukiangalia huko mtaani ni ugonjwa ambao jamii haifuatilii sana, lakini madhara yake ni makubwa sana. Kama umeshawahi kupata ndugu ambaye anasumbuliwa na homa ya ini ambayo imesababishwa na virusi hivi vya hepatitis B, basi nafikiri unaweza kuwa unanielewa. Ni wagonjwa ambao huwa wanapata changamoto, lakini vile vile hata kuwatunza inakuwa ni changamoto, na hata vile vile matibabu yake huwa inakuwa ni issue sana. Ndio maana Shirika la Afya Duniani linasisitiza sana mama mjamzito ambaye unaenda kuanza kliniki, ni vema kuweza kuangalia kama na maambukizi ya virusi hivi vya homa ya ini, haswa B, lakini vile vile na C. Mara nyingi mama mjamzito anapoanza kliniki huwa tunatamani ile miezi mitatu ya mwanzoni ndio muda mzuri wa kuweza kuanza kliniki. Tunatamani uweze kupima kaswende, uweze kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini vile vile siku hizi tunatamani sana uweze kupima virusi vya homa ya ini ambavyo tunaangalia hasa hasa hepatitis B, lakini vile vile na hepatitis C. Sasa huyu mwenzetu ameuliza swali kwa namna moja au nyingine, inawezekana yeye amepata maambukizi na amefanya kipimo ameonekana na maambukizi. Tumesema kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari sana, lakini ukiona umepata maambukizi wala usiwe na wasiwasi. Ni vema kuhakikisha kwamba kama umepima kile kipimo cha kwanza ambacho tunaita hepatitis B surface antigen test ambayo inafanyika sehemu yoyote ile, kwa sababu ni kipimo ambacho cha haraka na kinafanyika vizuri, basi ni vema kwenda hospitali kubwa kwa ajili ya kupima vipimo vinavyofuata, kuangalia wingi wa hivyo virusi vya homa ya ini viko kiasi gani, ili kuweza kujua kinachofuata ni nini. Na kama umeweza kupima halafu labda mwenza wako ana maambukizi hayo, mfano labda wewe ni mwanamke umepima umeonekana hauna maambukizi ya homa ya ini, halafu mume wako anayo maambukizi ya homa ya ini, basi unaweza ukachanja kwenye kipindi chako cha ujauzito. Hamna shida, unaweza ukachanja kama kawaida bila kuwa na shida yoyote kama umeonekana huna viashiria vya maambukizi ya homa ya ini. Ni vyema unapogundulika kwamba una maambukizi ya homa ya ini, muulize mtaalamu, mtoa huduma wako ambaye amekupima kinachofuata ni nini. Mara nyingi tunashauri uweze kwenda kupima kiwango cha virusi ambavyo viko mwilini vya homa ya ini. Kiwango cha virusi kuna namba huwa tunaangalia. Kama namba hiyo iko chini, basi utaendelea kufuatiliwa kila baada ya mwezi au kila baada ya miezi mitatu mpaka wakati wako wa kuweza kujifungua. Lakini mtoto wako atapewa chanjo, tutazungumzia hapo mbele kidogo. Lakini vile vile kama inaonekana kwamba uko mazingira ambayo labda umepima, huwezi kuangalia kiwango cha vile virusi kiko ngapi kwenye damu yako, basi ni vyema kwenda hospitali kubwa kuweza kujua zile virusi viko vingapi kwenye damu yako. Usikimbilie chanjo, usikimbilie matibabu.
Ziko dawa ambazo tunaweza tukaandika kwa ajili ya kupunguza yale uongezekaji wa virusi, lakini mara nyingi ugonjwa huu unakuwa hauna tiba ambayo imekamilika. Mara nyingi unaweza kutumia tu baadhi ya dawa ambazo kaandikiwa zikapunguza uzalianaji wa vile virusi na mwisho wa siku kwa kusaidia na ukaishi maisha yako kama kawaida bila kuwa na wasiwasi. Lakini usikimbilie kuweza kuchanja, labda una hofu na wasiwasi, umetishiwa na baadhi ya watu. Ni kweli ni ugonjwa hatari, lakini ni vyema kuweza kuwa makini. Huyu mwenzetu ameweza kutuuliza swali kwamba dalili zipi ambazo unaweza ukaziona kama mama mjamzito. Ugonjwa huu kwa mama mjamzito au mtu yoyote, awe mwanaume, awe mtoto, awe mtu mzima, ni mara chache sana kuona watu wameonyesha dalili. Kuna dalili mbalimbali mtu anaweza kazipata kama ameambukizwa za mwanzoni, labda kwa mfano kupata homa, anaweza kawa anataka kutapika au kichefuchefu, lakini vile maumivu ya tumbo, anaweza kapata zile dalili za kawaida ambazo wakati mwingine watu wanaweza kahisi kama na malaria hivi, akatumia kabisa zile dawa za malaria, haswa kwa wale ambao huwa hawafanyi vipimo, na mwisho wa siku baada ya muda fulani akatulia akaona hamna shida. Japokuwa kuna dalili ambazo zinaweza kaonekana za mwisho kabisa pale ambapo ini limeweza kuathiriwa kwa ukubwa zaidi au imeweza kupelekea saratani kwenye ini. Matokeo yake ni kwamba mtu ataanza kupata dalili zinazoonyesha kwamba huyu mtu ana shida au ana homa ya ini. Kwa mfano kupata unjano wa macho, macho yake yanakuwa njano, lakini vile vile kwenye ngozi ukiangalia kunakuwa na unjano kwenye viganja. Na wakati mwingine mtu anaweza kawa na dalili za kupata maumivu ya tumbo sehemu ya juu upande wa kulia, lakini vile vile anaweza kawa anapata kiungulia. Anaweza kawa umehangaika sana kutumia dawa za vidonda vya tumbo lakini hauponi. Kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wanatapika damu na wengine wanapata maumivu kama kiungulia, akipata choo kinakuwa cheusi labda kwa sababu damu inavuja. Kuna baadhi ya watu unakuta choo chao kinakuwa cheupe, mkojo unakuwa mweusi sana. Hiyo inaashiria kwamba ini limeanza kufeli na halifanyi kazi vizuri. Na wakati mwingine tumbo linaweza likaanza kujaa, unakuta tumbo linavimba, na ukiangalia ukifanya ultrasound unakuta ini labda limeshaharibika au tayari muonekano kwamba ini lako limeongezeka, limekuwa kubwa sana, au inawezekana limepungua tayari kule ndani kumeharibiwa na limeshatengeneza makovu makovu kutokana na changamoto ya virusi hivi. Hasa hizi ni dalili za mwishoni sana, mtu akiweza kupata mara nyingi anahitaji kuweza kubadilishiwa ini, kitu ambacho si rahisi sana kwenye hizi nchi zetu ambazo zinaendelea, na mwisho wa siku anaweza kupoteza maisha. Sasa hizi dalili mara nyingi zinakuja kuonekana mwishoni sana. Sasa mimi nilikuwa napenda nizungumzie kwa mama mjamzito ukijigundua kama una maambukizi kama nilivyosema mara kwanza, au kama hauna. Kama hauna na upo mazingira ambayo ni hatarishi unaweza kupata, basi ni vyema kuweza kupata chanjo. Lakini kama labda uko mazingira ambayo sio hatarishi, unaweza ukatulia ukaja kujifungua mwisho wa siku ukachanja kama kawaida. Kumbuka kuwa mama mjamzito kama huna maambukizi au viashiria vyovyote na umepima huko vizuri, unaweza ukachanja kama na vigezo vyote bila kuwa na shida yoyote. Lakini vile vile kama una maambukizi halafu una kiwango kikubwa sana cha virusi, kuna namba ambazo sisi huwa tunatumia kama kitaalamu, na hizo namba labda zimezidi au zimeanzia hicho namba hiyo kwenda juu, mara nyingi ni kama 200,000 international unit per mil. Na hii mara nyingi ukionekana kwamba una virusi vya kiwango hicho au zaidi ya kiwango hicho, basi unaweza kuanzishiwa matibabu. Ziko dawa ambazo unapewa, na mara nyingi dawa hizi unapewa wiki 10 kabla ya tarehe ya matarajio. Maana yake mara nyingi ni miezi 3 ile ya mwishoni, kati ya wiki 28 mpaka wiki 32 kama umebeba mimba ya kawaida. Mimba ya mapacha inaweza ikawa ikarudi nyuma kidogo, labda wiki 26, wiki 24 ukatumia pale ili kuweza kusaidia. Na lengo la kutumia dawa hizo ni kwamba unapunguza kiwango cha uzalianaji wa vile virusi na kiwango cha virusi ambavyo vinaweza vikahamia kwa mtoto wakati wa kuweza kujifungua. Kumbuka kwamba maambukizi makubwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto huwa yanatokea haswa kipindi ambacho mama anakuwa anajifungua pale. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anaweza kaambukizwa. Lakini kwa mtoto ambaye amezaliwa kwa mama yoyote ambaye amekuwa na maambukizi ya virusi vya homa ya ini, yeye anatakiwa kuweza kuchanja, na anaweza kapewa ile hepatitis B immunoglobulin, lakini vile vile akapata chanjo ile ya kwanza, na mwisho wa siku akapewa na zile chanjo nyingine 2-3 ambazo zinaendelea, ambazo huwa watoto wanapewa, kila mtoto anapewa zile chanjo za hepatitis B. Ni muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na kama ulikuwa hujui basi ni vyema kuweza kukutana na wahudumu wa afya waweze kukuelekeza. Ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa ambao ni kama watu hawautilii maanani, na maambukizi yake mara nyingi ni kwa njia ya maji, kwa mfano kama jasho, mate, lakini vile vile damu, kufanya tendo la ndoa au ngono, unaweza kuwa na mapenzi wengi. Hiyo inaweza kawa inaongeza uwezekano wa wewe kupata maambukizi. Kama nilivyosema, unajikuta kwamba hauna maambukizi, una wapenzi wengi, wewe ni mjamzito, ni vyema uweze tu kuchanja kama huna maambukizi hayo, kwa sababu unapokutana na wanaume wengi wengi au partners wengi wengi, unaweza kuwa kwenye hatari kubwa sana kuweza kupata maambukizi ya homa ya ini. Na lakini vile vile kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi na una magonjwa mengine, basi ni vyema kuweza kukutana na wataalamu kuweza kushauriwa kuhusiana na hii homa ya ini. Ni ugonjwa ambao si mzuri sana kuweza kuupata, unaweza kuwa na athari kubwa. Sasa kama imeonekana vile virusi sio vingi sana, havijafika 200,000, viko chini hapo, utafuatiliwa kila mwezi au kila baada ya miezi mitatu kwa kipindi fulani. Na zile dawa ambazo nimesema, mara nyingi mama anaweza kaanza labda wiki 28 kama ana mtoto mmoja tumboni, mara nyingi huwa unatumia mpaka kipindi ambacho unakuwa umejifungua, basi unaweza ukaacha. Alafu ataendelea kukufuatilia labda kila baada ya mwezi au kila baada ya miezi mitatu kama vile virusi vinaongezeka au kama kuna changamoto au kama kuna shida yoyote kwa muda wa miezi 6, na mwisho wa siku utaendelea kufuatiliwa kwenye maisha yako yote ili kuweza kuwa makini kuangalia kama kutakuwa na maambukizi yanaongezeka, kitu ambacho kinaweza kuwa na hatari. Na kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Lakini kama una swali kuhusiana na kuanza kliniki, vipimo gani ambavyo nitakuwa kuweza kufanya na uanze kliniki lini, ambao tunashauri sisi uweze muda huo wa kuanza kliniki, usichelewe sana kuweza kuanza kliniki. Kuna vitu vingi sana unaweza kuvikosa kwa sababu tu umechelewa kliniki. Sasa lini uweze kuanza kliniki? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana kwamba lini uweze kuanza kliniki. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.